ALICHOKITAFUTA amekipata kwa kifupi. Sisi kwetu sisi hakuondoka kwa mabaya. Chama alichokosa yeye alitakiwa aendelee kuishi pale Msimbazi ili aendelee kuipata ile heshima yake ambayo alikuwa amejijengea. Ila kwa kifupi ndio maana hata mzee wangu Azim Dewji alisema kwamba Clatous kilichomponza ni tamaa. Sisi Clatous ni mchezaji ambaye tumeishi naye kwa miaka mingi sana. Ameenda kule, lakini kwa kifupi ndugu yetu hana furaha, hana furaha hata kidogo. Na hivi juzi juzi niliwasiliana na Jonas Mkude, maanake ni mtu ambaye huwa tunachati kwa kifupi. Jonas akaja akaongea kwamba bwana Clatous maisha anayoishi hapa ni maisha ya shida. Ndio maana ukiangalia kwenye tweet yake ya nafikiria kwa mkia leo asubuhi, aliongea mtu ambaye aliandika caption moja hivi. Mtu ambaye haongei ukiwa umemsema ni mtu ambaye unatakiwa kumlinda sana. Unaweza ukaifikiria yani ni maisha ambayo anaishi pale ni kwamba ni mtu anayesengenywa, ni mtu anayenyanyaswa, hana furaha. Kwa hiyo kama yeye anaweza anasemwa afu anakwambia haongei, mnatakiwa mumheshimu. Ni mtu ambaye sisi tunamkaribisha, lakini anatakiwa awe na nidhamu na anaporudi inabidi kwanza aombe radhi. Kwa sababu Simba tumekuwa tukipokea watu wengi sana. Watu ambao wanaondoka hata kwa mabaya sisi tunawapokea. Hata ukija kwenye Simba Queens huku kuna mchezaji aliondokaga Aisha Mnunka, aliondoka muda mrefu sana. Akawa anaongea vibaya, anapigiwa simu na viongozi hapokei. Lakini Aisha Mnunka amerudi na alivyorudi game ya kwanza tu alifunga goli 2 na Simba Queens. Kwa hiyo amepokelewa na amejifeel yuko nyumbani. Hata Clatous kule aliko tunajua haishi vizuri. Tunajua mapenzi yake hayapo kule. Hata game ya jana ameingia na sasa hivi anaingia sabu, huku alikuwa anacheza dakika 90. Huku alikuwa mwamba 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 kweli kweli. Mwamba Lusaka, ukisikia mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ni mwamba ni mwamba ni mambo hasa. Lakini kwa sasa hivi maisha anayoishi Jangwani ni maisha ya manyanyaso, anateseka, haenjoy, hana raha. Leo nilikuwa napitia baadhi ya picha yake moja, watu wanamuuliza Clatous, mbona tattoo zimefutika? Ameposti picha moja amevaa miwani na vest nyeupe. Amevaa miwani na vest nyeupe. Clatous tattoo hazionekani. Kwa kifupi ni kwamba amekopwa. Clatous aliingia mkataba kwamba anatakiwa kila game acheze angalau dakika 90. Clatous sasa hivi bado anacheza dakika 90, anacheza dakika 12, anacheza dakika 15. Clatous anaishi maisha ambayo ni magumu. Clatous sasa hivi hata ubalozi wa David Sportswear alikuwa anamtangazia viatu vyake. Clatous amepokonywa ubalozi. Clatous alikuwa balozi wa CRDB Benki. Clatous alikuwa balozi wa makampuni kibao wakati yuko Msimbazi. Clatous tokaje Yanga hakuna platform yote aliyopata, hakuna ubalozi yote aliyopata, hakuna endorsement yote anayoitangaza. Clatous ametoka Msimbazi ana ubalozi wa David Sportswear wa viatu, anakaa anatamba sana na nini, anaenda kwenye maduka ya Sinza, maduka ya wapi ya sportswear, anatangaza viatu. Lakini Clatous toka pale maisha anaishi ni maisha magumu, anaishi maisha ya shida. Anatamani mwenyewe awepo Msimbazi, anatamani aendelee kuwepo Msimbazi kwa sababu zile sifa alizokuwa anazipata Simba ni tofauti na anazozipata Yanga. Ameenda Yanga pale sasa hivi sio mchezaji tena wa kikosi cha kwanza, sio mchezaji tena ambaye anaweza akaanza kikosi cha kwanza, ni mchezaji wa akiba tena hafikiriwi hata kufikiriwa. Kwa hiyo anamisi kuja Msimbazi na akiona sasa hivi Simba tena ipo hatua inaenda kwenye robo finali nani shirikisho, anatamani awepo, anatambua zile sifa ambazo Simba imejijengea kule CAF. Anatambua Simba kwenye rank iko hatua gani. Kwa hiyo ni timu kama Simba inahitaji wachezaji wakubwa, na Clatous amepoteza ile nafasi yeye mwenyewe kuwa Simba kwa sababu ya tamaa ya fedha. Lakini anatakiwa aendelee kuwepo pale kwa ajili ya kujijengea heshima. Kuna ma legend. Clatous hawezi tena kuwa legend wa nani wa Simba. Kuna heshima ameitoa. Ni kama unavyokuja kwenye timu kama za Chelsea. Kuna kipindi Frank Lampard aliondoka Chelsea akaenda Man City, unakuwa unavunja ile ule legend wako uliojenga kwa muda mrefu. Unaweza kuona kama mtu kama Steven Gerrard Liverpool. Gerrard zilikuja ofa kutoka Madrid bro. Zilikuja ofa kutoka Man U, Man U ya moto ya Babu Fegi. Gerrard alikataa kwenda. Kuna kitu unakijenga. Michael Owen alishikwa na tamaa, kaondoka, amekuwa tena sio legend wa pale. Kwa hiyo kuna ma legend ambao wanajaribu kutunza ile historia aliyojenga na ile timu, yani unakuwa unatengeneza maisha. Hata hapo hapo kwenye hiyo timu ndogo kama ya Yanga, timu ndogo hiyo nazungumzia. Kuna ambao vijana walicheza miaka ya nyuma, kipindi hicho ilikuwa ni kidogo angalau kwa sababu wao ni wakongwe zaidi. Kulikuwa na mchezaji wao alikuwa anaitwa Cannavaro pale, alikaa muda mrefu akaondoka kwa heshima. Ukija kwenye timu yetu hii kuna Musa Hassan Mgosi, amekaa muda mrefu ameondoka kwa heshima, ameagwa. Kwa mtu kama Clatous itakuwa ni ngumu, ndio maana unaona sisi tulimuona kwamba ni legend, ni mtu mzima, amecheza muda mrefu, amefanya makubwa kwenye timu yetu, lakini tulikuja kugundua na upeo mdogo sana wa akili. Ndio maana hata kwenye game ya kuaga wenzake tulimuona hana haja ya kuagwa kutokana kwamba hakurespect timu, hakurespect fans wa Simba, hakurespect viongozi. Kwa hiyo Clatous aendelee kuteseka kule kama ataona inafaa. Nimemwona anasema kwamba akikaribia kustafu atakuja Msimbazi. Sisi tunamkaribisha kama ataona inafaa, lakini aje na nidhamu, aombe msamaha. Sisi mara nyingi ni bahari. Bahari huwa inatupia kila aina takataka. Tunapokea, tunasafisha, tutamkaribisha, tuje tumjengee nyota yake. Naam.
Shukrani.
Asante.